Dimitrios ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la masuala ya ustawi wa jamii pamoja na afya ya jamii, kwa kifupi KOMUHESWA. Nimeshiriki kwenye hili kongamano hasa, na kinachoendelea hapa ni kwamba jamii inakosa kwanza elimu ya namna ya kuwasaidia watoto wao, jinsi gani wanaweza kutumia mitandao vizuri, lakini namna gani wanaweza wakatafuta habari nzuri kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Waandishi wengi wa habari wanasoma taaluma ya uandishi wa habari, lakini walio wengi sio wabobevu wa eneo wanaenda kuandikia. Mtu nimetoka chuo cha uandishi wa habari na diploma, yes, well and good, lakini kwenda kuandika habari zinazohusiana na afya bado sio sehemu yako sana, kwa sababu inakutaka upate elimu walau ya msingi ya afya. Kwenda kuandika barua zinazohusiana na sayansi ya kijamii inakutaka upate walau elimu ya msingi kuhusiana na sayansi ya jamii. Hicho ni kitu ambacho kinakosekanika, specialization kwa waandishi katika vyuo vyetu. Majukwaa mengi kama haya ni hatua moja, kwa sababu yanawaleta wataalamu tofauti tofauti, wakileta mawazo tofauti tofauti ambayo yanaweza kuwasaidia. Leo kama kuna mwandishi hapa anajua, aha, kumbe kuposti habari ya mtoto bila kuzingatia maslahi yake ni kosa. Ni kosa sio kwa mujibu wa kanuni za uandishi wa habari, ni kosa kwa mujibu la tuseme wa taaluma zingine, kwamba hii habari sio kwa sababu tu nakiuka maadili. Yani kukiuka maadili maana yake nini? Leo ukiposti habari kama hiyo, unamexpose, unamweka mtoto kwenye hatari nyingine. Kuna jitu ambalo linatafuta watoto ambao umewaposti kwamba katoto bwana hakatulii nyumbani siku zote, hakameacha shule, yani katoto kadogo lakini kanajua, hebu kaone kale katoto. Kuna jitu litaanza kumtafuta huyo mtoto mpaka limuone na alifanya naye mambo ambayo na. Kwa hiyo wewe ukidhani kwamba umetoa habari ambayo itasisimua na watu itawafuata, lakini umemweka yule mtoto hatarini tayari. Watu wataanza kumfuatilia anapatikanika wapi. Kumbe kuna watu walikuwa wanamtafuta yule mtoto. Ndio maana wanasisitiza basi mkave yule mtoto kwa sababu hana uwezo wa kujitetea. Sayansi zinatuambia watoto hawako full developed, akili yao haikomai mpaka anapofikisha miaka 18. Sasa watoto wengi wanafanya haya makosa kwenye umri wa balehe hapo miaka 13, miaka 14, ambapo haelewi impact ya kile kitu. Ukimamplify kwa kumweka kwenye social media, unamweka kwenye hatari zaidi. So majukwaa kama haya yanatoa elimu kwa wataalamu wanavyokutana, lakini yanatakiwa kuwepo majukwaa ya watoto wenyewe waweze kujadiliana, waweze tujue changamoto zao na tuangalie nini tunaweza tukakifanya watoto wakaendelea kufurahia, kwa sababu kutafuta furaha kwao ni haki yao.
Nanyori Mwasha, a hospital social worker from Manchester, United Kingdom. I'm a team manager and I manage a team of social workers. Today I have attended a symposium at Herbert Kairuki University. I have delivered a session regarding ACE, Adverse Childhood Experiences. The purpose of my specific session, which I delivered, is to build capacity for social workers, for them to understand what are the adverse childhood experiences which face children in Tanzania from the age of 0 to 17, and what can they do about it as professionals. Also, I have discussed trauma-informed practice, and that is the importance of social workers to understand trauma, the impact of trauma to themselves as practitioners, and the impact of trauma to the people that they serve, the children of Tanzania that they serve, and what services are available within the community to ensure that these traumas are addressed. I've also delivered the importance of multidisciplinary teams. That is, if you're working with a child, which teams can you refer that child to? Why is it important to ensure that different professionals work together to ensure that for the best interests of those children? It's important when they're completing their assessments to ensure that the assessments are holistic assessments, so you consider who else needs to be involved, which services need to involve.
To ensure that they understand what community services are available, what charitable organizations are available to refer the children to. Also important is the legal implications, so the legal framework. How do they interview children? Do they understand that their assessments can be called upon as part of evidence in the legal framework? So all those, it's in the process of ensuring that when social workers are working with children, the approach is different. The approach is thorough, it's holistic, and it's for the best interest of the child. Thank you.
Jina langu ni Christine Peter Mohamed, ni mwanafunzi wa social work katika chuo cha Herbert Kairuki Memorial University. So leo tuko hapa na symposium kuhusiana na child protection. Hili jukwaa linatusaidia sisi kama wanafunzi kukusanya watu mbalimbali wa taaluma tofauti kama waelimishaji, legal experts, vile vile wanasheria, ambapo tunabadilishana mawazo kulingana na maendeleo ya jamii katika ustawi wa watoto. Hivyo basi rai yangu kwa wazazi na Watanzania wote ni kuwalea watoto kwa uwezo, kwa njia ambayo inaweza ikawafanya wao kuwa bora na pia kujali haki zao za msingi bila kujali udhaifu wao, aidha ni wagonjwa, walemavu, vile vile ni watu wasiosikia ama wasioona. Kwa hiyo kupitia changamoto ambazo wanapitia watoto, wazazi tunawaomba msiwafiche watoto. Kama ni mgonjwa basi mfikishe katika sehemu husika ili apate taratibu za kitabibu na mchanganye na wenzake ili aweze kupata ukuaji kupitia njia ya watoto, lakini usimweke ndani, kwa sababu kumweka ndani ama kumficha mtoto kunaweza kukupelekea athari kubwa zaidi tofauti na ukimpeleka akachanganya na wenzake. Tunafundishwa na tunakuwa trained hasa kufanya na ni namna gani ya kuishi na watoto wenye changamoto mbalimbali pamoja na wazazi wao, ili tusiweze kuleta stigmatization pamoja na kuleta discrimination juu ya changamoto mbalimbali ambazo anazokuwa nazo mtoto ama mama anazokuwa nazo kupitia mtoto wake.